Naam, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans iko yoni kumsajili mchezaji mwingine ama kumtambulisha nyota mpya katika dirisha hili la usajili, ambapo rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ametangaza kwamba kuna mwamba mwingine chuma ambacho kinashushwa very soon katika klabu hiyo ya Yanga. Sasa tafiti zetu bwana toka mdaka, ni nani huyo ambaye anahusishwa na kujiunga na klabu ya soka ya Yanga bwana? Ni mchezaji nguli kwelikweli, mchezaji ambaye anatoka katika klabu ya USGN ya kule Niger, na huyu si mwingine bwana, ni Victorien Adebayor, mchezaji mrefu, mchezaji mwenye kulijua soka kwelikweli, lakini pia analijua lango vizuri, kwa maana ni mshambuliaji hatari sana. Sasa unaambiwa kwa mara ya kwanza Simba Sports Club ndio walikuwa wa kwanza kumwofa mchezaji huyo baada ya kukutana naye katika mechi ama mchezo wa kundi D wa kombe la shirikisho ambao uliwakutanisha USGN dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1 na goli la USGN likiwa limewekwa kambani na Victorien Adebayor. Sasa Simba Sports Club wakati wanaendelea kufanya mazungumzo naye bwana, kama unafahamu kwamba maharamia ya Young Africans wakaingilia kati na mwisho wa siku wameweza kumnasa Victorien Adebayor, na unaambiwa kwamba very soon Young Africans wanakwenda kumtambulisha mchezaji huyo ambaye anacheza eneo la ushambuliaji namba 9 ya kibabe sana. Na ukiangalia ujio wa Victorien Adebayor, kama dili hili litakuwa limekamilika, itakuwa Young Africans wameweza kupata namba 9 yenyewe kabisa, kwa maana ile center forward ya uhakika, top striker ambaye analijua goli, lakini pia ana advantage ya kuwa na kimo ambacho kina support ile mipira ya kichwa, lakini pia ana uwezo wa kufanya attacking kwa kutumia miguu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana faida nyingi sana endapo anakuwepo katika eneo lile la ushambuliaji. So kama ni kweli dili litakamilika la Victorien Adebayor kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, basi kiukweli msimu ujao Yanga itakuwa ni bora zaidi ya ile ambayo imepita. Ikumbukwe Young Africans hadi hivi sasa wameshatambulisha wachezaji wengi tu ambao ni maingizo mapya kujiunga na klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, lakini ndo kama hivyo unaarifiwa kwamba mchezaji mwingine very soon ndo hivyo anakuja kutambulishwa Victorien Adebayor. Tusubiri kwa hamu tuone kweli dili hili limekamilika kwa asilimia zote ama pengine ni propaganda za kuwatisha Simba Sports Club ambao walikuwa wakimhitaji mchezaji huyo kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba na wao wanaongeza nguvu katika eneo lao la ushambuliaji. Yote kwa yote, tuendelee kusubiri updates zote ambazo zitakuwa zinatokea hapa hapa ndani ya Mapro TV. Na kukumbusha tena mwanafamilia ya Mapro TV, kama bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele, utakuwa haupitwi na updates yoyote.